Ũngĩ mũjumbe wothe wĩna mĩri thĩinĩ wa Mũkũrwe-inĩ wothe acapotaga Rigathĩ wa Gachagua, tondũ nĩ mũramenya ona ngurunga cia Mau Mau thĩinĩ wa Nyĩrĩ ciothe irĩ gũkũ Mũkũrwe-inĩ na kũrĩa Mathĩra. Ũngĩthiĩ kũrĩa Mwerũ, ũthiĩ gũkũ Thangathĩ, ũgũkora ngurunga kũu cia Mau Mau. Ithuĩ nĩ ithuĩ Mau Mau ĩrĩa ya kĩa biũ. Nĩkĩo Ngogoyo ona Mheshimiwa Meja kũrĩa Kangũrwe othe marĩ na kũu, no ũrũme no camba wa Mũkũrwe-inĩ na wa ũmau mau ũrĩ thĩinĩ wao. Kĩarĩrio nĩ Mau Mau ĩgwĩtwo Ngogoyo.
Asante Mheshimiwa Kaguchia, Your Excellency, Deputy President, watumishi wa Mungu, all protocols observed. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si tusalimiane kama unaniona. Mimi naitwa Ngogoyo ama Onesmus, mbunge kutoka Kajiado North, ukiwa kule Kiserian, ukiwa Ngong, mahali Professor Saitoti alikuwa mbunge, mimi ndio mbunge hapo. Nimefurahia kufika hapa Baptist Church na mchungaji, ni baraka kubwa sana kuja hapa. Your Excellency, na ona mokigo nĩ Ngogoyo nĩ ũkabi wa ngwacĩ, ũguo no tũkwaranĩria. It is a big blessing to be in the Baptist Church. Wakati mchungaji alikuwa anatuombea, you used a lot of words ya Martin Luther King Jr. And you know the Baptist Church, the Ebenezer Baptist Church, one of the things they did, apart from Martin Luther being the fighter for the blacks, was to touch on social issues in society. And the Baptist Church fought for the black man, fought for equalization, fought for education of everybody. And standing in this Baptist Church today is a big blessing to say that we can talk on social issues in a church environment. Na mimi, Your Excellency, Rigathi Gachagua, I am proud to be associated with you as the Deputy President. Na wakati umekuwa Deputy President, kabla kura ipigwe kwa bunge, tumefanya kazi mingi. You are not short of any deeds. Lakini kwa sababu Rigathi Gachagua would have been a problem in the future, ilibidi watafute namna ya kutoa Deputy President. But what shocks me the most is the silence of President William Ruto. Why were you silent? If you are not the planner, why were you silent? Why were you silent when Rigathi Gachagua was mob justice by members of parliament and senators? If you're genuine, why were you silent? Si ni maajabu ya dunia? Unanyamaza kwa nini kama unajua ndugu yako anaumizwa? Then if you are silent, it means you are the accomplice or you are the planner. Si ni kweli? You must have been the planner or the accomplice. Lakini kuna siku inakuja na wananchi watafanya ile ambaye inahitajika. Number two, just on one issue. You impeached the deputy president. You got a different person to take over. The deputy president is no longer working with you. We were attacked in Limuru, I was there. We reported in the police station, nothing has happened. Kenya is a civil state. We expect the Independent National Police Service to do justice to the deputy president. And the silence of the National Police Service means a lot if nothing is going to happen in the next 7 days. Because any investigation in this country always leads to culprits being arrested. Why are you not arresting people who are seen on TV attacking the deputy president, attacking his car? Lastly, I come from Kajiado. Na kuna mpango, rais pamoja na Bill Gates wanasema watadunga ng'ombe zote za Kenya shindano. Kama jamii ya Kajiado, Narok, tumesema hatutakubali ng'ombe zidungwe. Kama unadunga ng'ombe, dunga yako. Na Mheshimiwa Rais, you cannot force vaccination on people's cattle or sheep and goat without their consent. Haiwezekani. One, before you vaccinate, una vaccinate nini? Ugonjwa gani iko? Number two, why are you forcing it on people?
Kama tuko na foot and mouth, mimi naendaga kwa veterinary namwambia kuja unidungie ng'ombe yangu. Why are you forcing a special vaccine created by Bill Gates, funded 80% by the same person, na unataka kutuambia ni lazima tuchukue hiyo vaccine? Your Excellency, you want to introduce genetic imponents. It is dangerous to the product ya maziwa na pia hao wazungu wanasema hivyo, wao wenyewe hawadungi ng'ombe yao, wanasema ng'ombe ya Afrika ndio iweze kudungwa. Hiyo itakuwa ni sawa kweli? Mutigetekere ng'ombe cianyu ithecwo. Mau nĩ maheni na nĩ ũhoro wa ungumania. Twĩ hamwe nginya hau? Nikienda kumalizia, tunaenda msimu wa Christmas. Mimi natakia watu wengine wote Christmas njema, lakini rais akutane na Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Aya, asante sana Mheshimiwa Ngogoyo. Aya, asante sana. Nĩngũ break protocol kidogo. Ndĩraririkanio twĩna Mheshimiwa Nũngari na Pemwa. Mheshimiwa Nũngari, geithia andũ tu.
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩ mũnjũĩ? Njĩtagwo atĩa? Ĩĩ, nĩ niĩ njĩtagwo Evangelist Nũngari wa kũrĩa Njanjo. Nĩ mũkenaga nĩ wĩra ũcio? All protocols observed. Your Excellency, the Deputy President.